Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Ole Shangai ameachiwa kwa dhamana baada ya kujisalimisha mwenyewe kupitia Jeshi la Polisi mkoani Arusha kutokana na kuzuiliwa kwake kwa saa kadhaa katika kituo cha polisi wilayani humo. Tukio hilo limeibua hisia mseto miongoni mwa wananchi, hususan wananchi wa Ngorongoro pamoja na wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania. Jeshi la Polisi mkoani Arusha lilitoa wito kwa mbunge huyo Emmanuel Ole Shangai kujisalimisha ili kusaidia hatua za kukamilisha uchunguzi kuhusu shambulio la kujeruhiwa kwa waandishi wa habari lililotokea Agasti 15 mwaka huu 2023 katika kijiji cha Enduleni wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Shambulio hilo lilisababisha taharuki na kuibua maswali mengi kuhusu usalama wa waandishi wa habari nchini. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mara tu baada ya kujisalimisha, mbunge Ole Shangai alihojiwa na maafisa wa polisi kuhusu tukio hilo na kutoa ushirikiano wakati wa uchunguzi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mbunge huyo wa Ngorongoro Emmanuel Ole Shangai alipewa dhamana jana usiku akikiri kuwa hakula chochote kwa siku 3 mchana na usiku hadi alipoachiwa huru, na kwa sasa uchunguzi zaidi unaendelea. Na hapa namnukuu: "Nimejifunza kuwa binadamu anaweza kukaa siku 3 bila kula bila kufa, na hata ningekaa siku 7 nisingekula." Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Vuma Online TV, ni muhimu kutambua kuwa miezi kadhaa iliyopita mbunge huyo aliibua utata kwa kutoa kauli inayohamasisha wananchi wake kupambana na polisi wanaofika kwenye nyumba zao usiku, akiwafananisha polisi hao na vibaraka. Kauli hii ilisababisha mjadala mkubwa katika jamii na kuzua masuala juu ya jukumu la wanasiasa katika kukuza amani na utulivu nchini, licha ya maneno aliyoyatoa mbunge huyo. Hatua ya mbunge Ole Shangai kujisalimisha kwa polisi na kushirikiana katika uchunguzi inaweza kutazamwa kuwa ni hatua chanya katika kusaidia kutatua tukio la shambulio dhidi ya waandishi wa habari. Hatua hiyo inaonyesha umuhimu wa ushirikiano kati ya wanasiasa na vyombo vya usalama katika kuhakikisha usalama wa raia na kudumisha amani nchini Tanzania. Tukio hilo linatoa fursa kwa kufikiria tena kauli na matamshi ya viongozi wa kisiasa na jinsi wanavyoweza kuathiri amani na umoja wa taifa. Kauli za viongozi zinaweza kuwa na athari kubwa kwa jamii, na hivyo ni muhimu kuzingatia ufanisi wa madhara yake katika kujenga jamii yenye maelewano na amani na sio vinginevyo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kwa sasa jamii inaweza kusubiri matokeo ya uchunguzi wa shambulio la waandishi wa habari Ngorongoro ili wahusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mtazamaji wa Vuma Online TV, wakati haya yakiendelea, ni matumaini kuwa viongozi wa kisiasa na vyombo vya usalama wataendelea kushirikiana kwa dhati katika kulinda usalama na amani Ngorongoro na Tanzania kwa ujumla. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Vuma Online TV. Asante.